Zamani kulikuwa hakuna utaratibu ya wanawake kuingia kwenye gari wakati wenda harusini, akatafutwa mmoja aliyekuwa ana kiuno alhamdulillahi, akawekwa alipo dereva, halafu akakata viuno, watu wakaacha kucheza mipira wakashughulikia gari za harusi. Wasema sie twawabaka, lakini wao ndo watubakao. Hakuna hata gari moja ya harusi iliyopita saizi. Watu wasiache shughuli zao. Serikali yasema ukikata tawi la mkarafuu, lakini hili hawajalisema hapo hata siku moja. Kwa hiyo hilo wao limewaridhisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, twawaacha wao wacheze kwenye magari, sie tuendelee na uongozi. Basi wakishaacha kucheza kwenye magari, watatafuta nafasi za uongozi. Serikali imeridhika na wanawake kucheza kwenye magari. Ukikata tawi la mkarafuu watolewa kwa redio, lakini watu saizi mipira waacha washughulikie mabasi ya harusi, wala serikali haisemi kitu.